Moyo wa kanisa uko wapi? Hebu mmoja nisomee Isaya 1:19. Bwana, kina baba hamjazaa makanisa? Maana naona nyie mmekaa tu hamjengi madhabahu. Nyie hamjazaa makanisa? Mmezaa vichwa tu. Eti wewe hujazaa kanisa? Sasa mbona umekaa tu? Wewe unawapenda wale watoto vichwa tu. Yaani naona mzee Bwana amecheki tu, yeye anasema hajazaa kichwa. Vipi? Au umeshajenga madhabahu? Umeshajenga? Ah, hiyo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hebu nisomee sasa hiyo Isaya 1:19.
Nasoma Isaya 1:19, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Basi. Kwa hiyo moyo wa kanisa ni nini? Utii. Huu ndio moyo wa kanisa. Yaani Mungu ameutafuta huu. Ulikuwa mbali. Huu ulikuwa duniani. Haujawahi kuwepo kanisani. Haujawahi kuwa kanisani. Unajua vichwa walikuwa hawana ufahamu. Akizaa watoto makanisa alikuwa hajui kama Mungu kila siku alikuwa anatafuta nini? Kanisa. Yaani alikuwa hajui kama yeye kapendelewa. Hiyo ni dunia ilifanyaje? Iligeuza. Kwa sababu dunia haikuwahi kureveal kwamba kila kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta ni nini? Kanisa. Kanisa. Chombo cha thamani sana. Kwani neno linasemaje? Sasa waliandika vibaya, sema apataye mke. Sasa wale walitakiwa waandike apataye nini? Kanisa. Tena amepata nini? Kibali kwa Bwana. Umeona? Ndio maana makuhani ambao hawajaoa huwa hawapati nini? Kibali. Ni neno, sio mimi. Ni neno jamani. Jamani mpo? Moyo wa kanisa ni nini jamani? Alafu nakula mema. Kwa hiyo ukisha kuwa na utii, lazima mema ya kufuatilia, wema na fadhili. Umekuingia hiyo? Sasa tulipopata moyo wa kanisa, nimekuambia kitabu nimeandika kikubwa na peji 300 na, lakini tangu kimepelekwa kiwandani hakitoki, kwa kuwa kinaitwa Moyo wa Kanisa Moja Halisi. Hakitoki kwa sababu wale wachapishaji ni mmoja wa wale ambao walikuwa na nini? Yaani wamepata shida sana. Siku moja yule kuhani ambaye ananisaidia kwenda kwa kwani nyie hasa makao yenu makuu yako nchi gani? Aliposema yako hapo, urafiki uliishia pale pale, aliondoka yule mtu. Hapa. Hapa. Wewe ni nani? Kuhani. In English? In English what is it? Kwa sababu wanapata shida. Ndio maana yule mtangazaji juzi alipojua maana ya kuhani akasema mimi naitwa kuhani wokovu kamili. Kwa sababu alishajua kwamba ni kitu kizuri. Alipoona kama watazamaji hawajamuelewa akarudia tena ili wasije wakafikiria amebahatisha. Shika neno.
Jamani, mnasemaje? Mmefurahi leo? Lakini tukaja pia tukapata moyo wa ibada.